Bwana Dani, twende moja kwa moja kwenye point. Tumeona jana Simba wameweza kuachana na Robertinho mapema kabisa, lakini pia na kocha wa fitness. Tuachane na kocha wa fitness, twende kwa kocha Robertinho Oliveira. Kwanza wewe umeipokeaje ile?
Kiuhalisia ni taarifa ambayo baadhi ya mashabiki wa Simba asilimia 90 mpaka 95 walikuwa kitu ndicho kitu ambacho walikuwa wanakisubiri.
Ndio. Ndio.
Lakini kiuhalisia kimchezo ama kimtizamo, binafsi yangu mimi sikuona haja ya klabu ya Simba kuweza kumuondosha Robertinho, kwa sababu na kuna kitu nilishawahi kukizungumza mahali siku moja nikasema kwamba ili uweze kumuelewa Robertinho inabidi uwe unajua nini maana ya football.
Ndio. Sawa. Robertinho. Ndio. Sawa.
Ila ukiwa shabiki na unaangalia nini maana ya mpira huwezi ukamuelewa Robertinho. Nikiwa na maana gani?
Ndio.
Ni kocha ambaye anaamini kwenye kutumia mbinu zaidi, na haamini kwenye kutumia uwezo.
Okay.
Yaani anaamini mbinu zinaweza zikampa matokeo, ila anaamini uwezo pamoja na kucheza vizuri ni vitu extra kwenye football.
Okay.
Ila first anaamini kwamba timu kucheza na kupata matokeo, yaani kipaumbele chake ni matokeo, ndio kitu ambacho kimebaki.
Okay.
Kwa hii issue ya yeye kuweza kuondoka kwenye klabu ya Simba ama kufukuzwa, manake kwenye makubaliano kuna masuala mawili.
Ndio. Ndio.
Huenda yeye akawa amesuggest ya kwamba naomba niwaachie klabu yenu, ama klabu yenyewe imemwambia bwana, kutokana na matokeo ambayo umeyapata kwenye mchezo wa dabi itabidi iwe hivyo.
Ndio.
Lakini naamini, sitaki kuamini kama Robertinho mwenyewe ndo ameomba kuondoka.
Inawezekana uongozi wenyewe.
Uongozi sio inawezekana, yani uongozi ndo wamempa hiyo go ahead ya kwamba bwana, tunaweza tukaachana kwa amani, kwa furaha, kila mmoja akaendelea na mambo yake.
Ndio. Ndio.
Lakini michezo ya dabi tabia yake ndio hii.
Okay.
Kuna wachezaji ambao huwa wanapoteza namba za kudumu kwenye vikosi vya kwanza kupitia hii michezo ya dabi, lakini pia kuna makocha ambao wanapoteza kazi zao kwenye hii michezo ya dabi.
Ndio. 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 Kupitia dabi.
Hii ni tabia ya dabi.
Okay.
Na nikija kwenye swali ambao umeniuliza, natamani kocha gani kati ya hao watatu ambao umewataja?
Ndio. Ndio, ndio.
Umemtaja Darosa, umemtaja Van de Broek, lakini umemtaja pia Uchebe.
Darosa, Sven, ndio. Ndio.
Ukasema ni kocha gani ambaye binafsi naweza nikawa natamani arudi.
Ndio.
Unajua hapa duniani kila mtu yani kila kocha na kila shabiki wa mpira ana aina ya mpira ambao anaupenda.
Sawa.
Mimi kwa makocha wote watatu ambao umewataja, mtu ambaye binafsi nilikuwa nafurahishwa sana na kipindi yupo kwenye klabu ya Simba, namzungumzia Sven Vandenbroeck, kwa sababu ni mtu ambaye alitengeneza Simba ambayo ilikuja kuleta mapinduzi.
Ndio. Ndio. Sven.
Mapinduzi yalianza kwa Uchebe, lakini yeye baada ya kuchukua kile kijiti kuna vitu ambavyo alivileta ambavyo vilikuwa ni extra kwa zaidi kwenye klabu ya Simba, na alitengeneza aina ya wachezaji ambao hao wachezaji huwezi kuwashuhudia kwa jicho la kawaida, ila inahitaji improvement kubwa ili kuweza kuona uwezo wao.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Mfano mzuri, aina ya mtu kama ambaye ana ukariba ya mtu kama Sven Vandenbroeck, unamzungumzia Nabi, unamzungumzia yani makocha ambao ni wazuri kwenye kutengeneza na kutumia.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sven alitengeneza baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa na klabu ya Simba, lakini baada ya wakuja pale aliotengeneza na akajua namna gani ya kuwatumia.
Ndio.
The same vile vile nimemtolea mfano Nabi.
Ndio, ndio.
Nabi kuna watu ambao sisi tulikuwa tuamini juu ya uwezo wao, lakini chini ya Nabi akiwa Yanga tuliweza kuamini.
Kabisa.
Mfano mzuri Baka ni mchezaji ambaye watu walikuwa wanamchukulia wa kawaida, lakini kumbe Nabi alimuona kwa jicho la pili, kwa sababu akajua kabisa kuna siku mtu atakuja kuwa hatari sana, hajaingia kwenye mfumo.
Umefanya kitu. Ndio. Ndio. La pili. Sawa.
Kuna mtu kama Kibwana Shomari, umeelewa, ni watu ambao kina Mzinze tulikuwa tuamini kwenye uwezo wao.
Ndio. Ndio. Kina Mzinze wote. Ndio.
The same pia kwa Mwalimu Sven.
Okay.
Kipindi kile aliwatengeneza kina Luis Miquissone ambaye alisajiliwa akitoka kwenye klabu yake ya huko Botswana, umeelewa, kabla ya kurudi ambapo alikuwa South Africa, alikuja akamtengeneza akawa Luis Miquissone wa hatari sana, umeelewa.
Sawa. Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Vile vile akatengeneza muunganiko ambao ulikuwa ni yani utatu mtakatifu hatari.
Sawa sawa.
Namzungumzia Luis Miquissone pamoja na Chama, umeelewa.
Yes. Ndio.
Hawa ni wachezaji pamoja na Boko, ni wachezaji ambao aliwatengeneza yeye na akajua namna gani ya kuweza kuwatumia.
Ya kuwatumia. Ndio.
Lakini changamoto ni kwamba tunaweza mimi na wewe tukakaa tukasema ni rahisi kuweza kuona ama hao makocha ambao nitajia watatu, lakini kila kocha ana sifa yake.
Ndio. Sawa.
Lakini mtu sahihi binafsi ambaye mimi Bwana Dani Super D naweza nikasema naweza nikaona kwa sababu Sven hakuondoka Simba kwa kufukuzwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unakumbuka, rudisha kumbukumbu zako nyuma.
Nakumbuka, ndio. Ndio.
Sven aliondoka, watu walipanda dau.
Yeah, sure. Hata jana kuna mtu nilikuwa nazungumza naye akaniambia yule akuondoka kwa kuuzwa, sijui kwa ni watu walipanda dau.
Watu walipanda dau. Na kwenye football kuna kitu kinaitwa, kuna maisha baada ya ukocha, kuna maisha baada ya uchezaji.
Ndio. Ndio. Okay.
Wewe leo hii huwezi ukakubali Uko hapo unalipwa shilingi 50,000, umeelewa?
Ndio.
Afu akaja mtu akakwambia nataka nifanye kazi na wewe kwa program moja nitakulipa 200,000.
Bwana we.
Huwezi kung'ang'ania kwa sababu unaamini hata kama hautofanya ile project kwa muda mrefu ama hautokaa ile sehemu kwa muda mrefu, lakini ile pesa ambayo utakuwa unaipata shilingi 200,000, kuna kitu ambacho utakifanya nje ya kile kitu ambacho unakifanya, maana yake utainvest sehemu.
Ndio. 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 Yeah, sure.
Kwa hiyo ni the same pia kwa Sven ilivyokuwa, alionyesha ya kwamba ana kitu kikubwa, na ndio maana watu wakubwa wakamuona wakampandia dau zaidi.
Kabisa. Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Kuna kitu kinaitwaga njia, nikiwa na maana gani?
Mm.
Hizi timu za madaraja ya kati huwa ni kama njia.
Ndio.
Maana yake Simba, Yanga na madaraja ni timu kubwa kwa hapa Tanzania, lakini unapogusia kwenye issue ya ukanda wa Afrika, hizi ni timu ambazo zinakuwa bado za madaraja ya kati.
Ndio. Sawa sawa. Mm. Ndio. Sawa.
Simba, Yanga hawezi wakaingia sokoni kabatu kugombania mchezaji na Al Ahly au Wydad au Esperance au Mamelodi, hawawezi.
Sawa sawa. Kabisa. Ndio.
Lakini hawa Simba wana uwezo wa kuwauzia hawa wachezaji, lakini Simba hana uwezo wa kwenda kumnunua mchezaji kutoka Mamelodi.
Na okay.
The same pia ilivyokuwa kwa Sven.
Mamelodi.
Sven ni kocha ambaye alionyesha ukubwa kwenye klabu ambayo ni average. Baada ya kuonyesha kile kitu chake kikubwa, akaonekana na majiant, wakamwambia unalipwa milioni 50.
Yeah, sure.
Maana yake nakumbuka Sven katika kumbukumbu alikuwa analipwa milioni 50 kwa mwezi.
Ndio. Ndio.
Sisi tutakupa milioni zaidi ya 200 kwa mwezi na bonus ya nyumba na usafiri.
Bwana we, huwezi ukaacha.
Njoo na familia yako.
Huwezi ukaacha.
Huwezi ukaacha. Kwa hiyo Sven hakuondoka Simba kwa ubaya.
Sawa sawa.
Hata ungekuwa wewe ungeondoka, hata ningekuwa mimi ambaye nazungumza ningeondoka, kwa sababu nafuata pia maisha yangu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye binafsi mimi naona anaweza akaifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi na alishaianzisha project yake ni Sven Vandenbroeck.
Sawa sawa. Yeah.
Kama watatoa offer ama watafanya machaguo ya makocha ambao walishawahi kuondoka, lakini pia sio rahisi sana kwa hizi timu kuweza kurudisha makocha ambao walishawahi kufanya nao kazi.
Ndio. Ndio. Na okay.
Yeah. Kuna kitu ambacho kinaitwa kurudi.
Okay.
Nikinukuu moja kati ya kauli ya wazee nguli kabisa, Azim Dewji ambaye ni moja kati ya wafadhili wa zamani wa klabu ya Simba, alizungumza, alihoji kitu kimoja.
Sawa. Yeah, sure.
Alisema Simba ni timu kubwa, ila kinachotokea sasa hivi Simba inaenda kusajili makocha ambao wadogo.
Mm. Na okay.
Hapo akiwa anahoji juu ya ujio wa Robertinho kwenye klabu ya Simba.
Sawa.
Robertinho ametoka kwenye klabu ambayo ni ya kati sana, sio ya kani ndogo.
Ndio.
Maana Vipers kwa Simba na Yanga ni klabu ambayo ni ndogo sana.
Yeah, sure.
Na hakuamini uwezo wa Robertinho kwenye michuano mikubwa, lakini alishangaa Robertinho kusajiliwa na Simba na alisema kuwa Simba wameshavuka hiyo stage.
Sawa. Okay.
Yaani Simba sasa hivi inabidi wabato na wachezaji wa makocha ambao walishawahi kufundisha Al Ahly, walishawahi kufundisha Mamelodi, TP Mazembe, kwa sababu tayari wanaelewa pressure ya michezo mikubwa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa sababu Simba ukizungumzia katika Afrika timu 10 bora, Simba iko nafasi ya 7.
Ndio. Yenyewe. Sawa.
Sasa huwezi kuwa nafasi ya 7 alafu unaenda kusajili kocha ambaye hawezi kukufikisha kwenye malengo ya kuwa nafasi ya kwanza Afrika.
Kabisa.
Au huwezi kutaka kuchukua kombe la Afrika alafu ukiwa na makocha ambao hawana.
Ndio.
Unajua kuna time bwana, nikwambie ndugu yangu, yani kuna time mpira wa miguu hauhitaji ufundi wako mguuni.
Ndio.
Kuna time mpira wa mguu hauhitaji mchezaji gani apige pasi gani.
Ndio.
Ila kuna wakati mimi naweza nikakushika mkono kwenye benchi nikakwambia simama.
Ndio.
Umeona pale katikati ya kiwanja? Wewe simama tu pale utafunga goli. Kwa sababu nishasoma, mimi si kocha professional, I know nini nafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nishaangalia madhaifu ya wapinzani.
Ndio.
Nakwambia kacheze lile eneo tu utapata goli. Na kweli ukijiposition pale, kwa sababu nishajua mipira mingi napita sana pale na mtu ambaye anacheza pale hayuko makini.
Utapata goli.
Kwa hiyo nakutoa sababu unaenda kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo inahitaji kocha ambaye anaangalia mchezo kwa jicho la pembeni ama jicho la pili, sio kocha ambaye anaangalia mchezo kama shabiki.
Ndio.
Na ndio maana kuna time inafika ili uamini kuwa mawazo ya makocha ni makubwa kuliko wewe shabiki.
Ndio. Mm.
Ushawahi kukaa siku moja unaangalia mpira ukasema pale kocha angemtoa namba 6 akamweka namba 7 kwa sababu namba 7 na kweli wewe unaongea upo, unaweza ukaangalia mpira kwenye TV, si ndio?
Yeah, sure. Yeah.
Lakini dakika 2 baadaye kinafanyika kile kitu.
Kinafanyika.
Kwa sababu gani? Yani yeye ashawaza kabla wewe hujawaza shabiki, ila aliamua kumpa labda nafasi yule akiamini anaweza akabadilika kadri mchezo unavyokwenda.
Ndio. Jawaza. Akabadilika.
Kwa hiyo kwa Simba wanaenda kupitia kwenye kwanza wanaenda kupitia kwenye wakati mgumu sana.
Okay. Sawa.
Kumbuka pia aina ya mashindano ambayo yako mbele yao.
Yeah, sure.
Wapo kwenye group stage, umeelewa?
Group stage.
Pia wana kazi ya kutetea ubingwa ambao yani wa kupigania ubingwa ambao wamepoteza misimu miwili ambao wamepoteza mbele ya Yanga.
Yeah. Ndio. Kupigania miwili. Ndio.
Lakini pia wana pressure nyingine ya kwamba wanahitaji wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu mwezi Januari.
Mm. Na okay.
Kuna dirisha dogo linakuja mwezi Januari.
Ndio.
Kwa hiyo bado wana kazi kubwa Simba, lakini pia wasipojiangalia tabia ya football.
Okay. Mm. Ndio.
Nimalize kwa kusema tabia ya football ina tabia hizo
Mbili.
Mpira una tabia kwamba ukikukubali ukateleza, kuna mawili, ukateleza mazima mpaka msimu ujao, ama ukateleza ukarudi.
Ndio.
Lakini mara nyingi anayeteleza huwa anateleza mazima.
Ndio.
Mfano mzuri nitakupa Chelsea.
Okay.
Chelsea sasa hivi wana struggle sana, wakishinda bahati, kafungwa kwa sababu kuna sehemu alifanya makosa.
Yeah, ndio. Okay.
Yale makosa ndio yanamgharimu sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Kwa the same pia kwa Simba, hili kosa ambalo wameshalifanya tayari, maana hili ni kosa.
Sawa sawa.
Mchakato wa kutafuta kocha ni issue nyingine.
Ni issue nyingine pia. Tumeona iko
Labda nikukumbushe tu, ndani ya misimu 7 Simba wamefundishwa na makocha 8.
Maana kila
Na kocha aliyekaa muda mrefu zaidi ni Sven, ambaye alikaa mwaka mmoja na nusu.
Sven van der Broek. Okay.
Lakini ndani ya misimu 7 makocha 8.
Misimu 7. Tatizo hilo. Bwana sana, huyo ni Super D, Super Dan ambaye amezungumza machache kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Msimbazi. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana Super D, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Bwana asante, endelea kukaa na sisi Instagram huko na kwingineko pia. Langu jina Ali Mshana, bye bye.